Na habari za Jumapili, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wa Maguruwe katika manispaa ya Temeke imesema kwa sasa wizi wa kutumia bodaboda maarufu kama vishandu umepungua baada ya kudhibitiwa na vijana wa ulinzi wa shirikishi. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa wa Maguruwe, Peter Siro, ameiambia EATV kwamba wizi huo uliibuka zaidi katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, jambo ambalo lilipelekea vijana wa ulinzi shirikishi kulidhibiti.
Kamati yangu ya ulinzi na usalama pamoja na yangu shirikishi pamoja na jeshi la polisi tuko timamu kuwalinda wananchi na mali zao. Kwa kipindi hichi hali imepungua, tulidhibiti kwa kiasi fulani. Sasa sijui kama labda matukio ya siku ya leo, lakini niwahakikishie tu wananchi tuko timamu, tuko imara kudhibiti hali hiyo. Kweli ilitokea, lakini operation ilianzishwa na jeshi la polisi kushirikiana na ofisi ya serikali mtaa, hali imetulia kwa asilimia 90 au 95.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kijiji cha Salongwe kilichopo wilayani Magu mkoani Mwanza wamekumbwa na taharuki baada ya mtoto aitwaye Mabilika Wilson aliyefariki na kuzikwa tarehe 17 ya mwezi huu kupatikana akiwa hai katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba mkoani humo. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema mtoto alifariki na kuzikwa tarehe 17 mwezi huu katika shamba la wazazi wake, lakini wakashangaa mtoto huyo kuonekana akiwa kwenye majaruba katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba.
Huyo mtoto aliugua ghafla, kufanya jitihada ya kwamba wampeleke hospitali, mtoto akakata roho. Taratibu za mazishi zikaendelea, wakazika. Sasa toka jana watu na nili babake ndo akapigiwa simu kwamba kuna tukio hivi na hivi.
Hizo taarifa tulizozipata tulipopata, na sisi tukahuzunika kuwa mtoto tumeaga juzi tu, tena jana yake ndo tukapata tena huo msukumo wa hivi, huyu mtoto amepatikana kwa jinsia gani au kwa mlolongo gani?
Na unaona, nikaenda Mwangika nikamkuta mtoto wangu pale kitongoji cha Mwangika, naona nikamkuta amehifadhia kwa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji Mwangika, naona nikamwangalia, nikamuona, nikawaambia ndio huyu mtoto wangu nimemjua. Nikawaeleza maelezo ya hivi, mtoto alikufa, lakini huyu nimemuona mtoto wangu.
Katika timu niliyoongozana nayo hapa, nimeongozana na wataalamu wa forensic kutoka jeshi la polisi, nimeongozana na watu kutoka ofisi ya mkemia wa serikali mkoa wa Mwanza, lakini pia nimeongozana na madaktari wako hapa, lakini pia mahakama imetoa amri ya kufukua mwili ili ufanyiwe uchunguzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Malungu kata ya manispaa ya Temeke wameiomba serikali kuwasaidia kwa kujenga mitaro ya kupitisha maji ambayo itasaidia maji kutotuama kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa nyumba zao zinazingirwa na maji na kuingia ndani kutokana na kukosekana kwa mitaro ya kupitisha maji, jambo ambalo pia linatishia usalama wa afya zao.
Haya maji yamekuwa kero, na hii kero nafikiri hata nyinyi watu ambao mnaokuja kwa ajili ya kuchukua habari tunashangaa, manake hii inafika hata mara ya sita, lakini hatuoni action inotumika. Nyumba zinachoka, watoto wanapata maradhi, unaona. Sasa sijui tunafanyaje.
Haya maji yana changamoto nyingi, kwa maana kwamba yanapokuwa yamejaa hapa huwa yanasababisha kwanza mbu wanakuwa wengi. Mbu wakiwa wengi wanasababisha maradhi mbalimbali, malaria, mengine UTI. Pili, hata mazingira ya watoto kucheza, mazingira yenyewe ya kucheza ni haya haya.
Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie kwa jicho lingine, kwa sababu ni kilio chetu cha muda mrefu sana, tuweze kupata barabara na hata mitaro ambayo itakayosababisha maji haya yasituame. Hivyo ndo tunaiomba serikali kwamba ijitahidi kadri ya jitihada zozote zitakazowezekana ili tuweze kupata usalama wetu kwanza kiafya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa niaba ya wale wote Walioshiriki kukuletea Kurasa. Jina langu ni Donald Mtani. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV. Jumapili ikawe njema yenye heri kwako.
Kurasa.